السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلقه نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا عليم يا حليم. أما بعد، baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa leo tumeshaingia mwezi 11 mfungo 6 mwaka 1443 sawa na tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2021. Tunaendelea na kitabu chetu Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi Al-Kitabi was-Sunnah, fiqhi iliyopesishwa kupitia mwangaza wa Qur'ani na Sunna na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kitabu kilichoandikwa na nukhbatun min al-ulamai jazahumullahu anna khaira, kwamba wateule katika maulama Allah awalipe kheri. Tunamalizia Alkitab al-awwal, kitabu cha kwanza katika kitabu chetu, tukikumbuka kwamba kitabu chetu hichi kimekusanya alkutub, yani vijitabu, sawa, na chini ya kutub kuna abwab, kuna milango, sawa. Kitabu tahara kuna milango tofauti tumeiona, babu izalati najasa, babu alania, babu kadha wa kadha, sawa, babu siwaki na mengineyo. Na chini ya kila mlango kuna masail, sawa. Kwa hiyo hapo ndivyo kitabu kinavyotiririka hivyo. Kwa hiyo tupo mwishoni kabisa mwa kitabu at-tahara, kitabu cha tahara, kwa maana karibu tutamaliza haya masala ya usafi. Sasa tutakuja kuingia katika sala. Baada ya kuanza utangulizi wa sala, miftahu salati at-tuhur, kwa maana ufunguo wa sala ni tahara, ni usafi. Kwa hiyo tushamaliza usafi, sasa tunaingia katika masala ya sala, na tumefikia katika mlango wetu huu albabu al-ashir, mlango wa 10, ambao unaeleza alhaidh wan nifas, masala ya hedhi na nifas. Na tumeona masaili mbalimbali katika mlango huu, ikiwemo maana yake hedhi na nifas. Tukaona kwamba mwanzo wa wakati wa hedhi na mwisho wake ni wakati gani, ni upi muda mchache zaidi wa chini wa mwanamke kupata hedhi na upi ni muda mkubwa zaidi. Tukaona mambo ambayo yanayoharamishwa kwa mwenye hedhi na nifasi na yale mambo ambayo yanayowajibishwa baada ya mwanamke kupata hii ada yake. Sasa leo biidhnillahi azza wa jalla tunaondokea katika almas'alatu sadisa, mas'ala ya sita, ambayo inaeleza aqallu nifasi wa aktharuhu, kwamba uchache wa nifas na wingi wake. Na kama tulivyotangulia kusema kwamba nifas ni damu ambayo inayomtoka mwanamke baada alwilada, baada ya kujifungua na kuzaa. Ile damu inayotoka baada ya pale ndiyo an-nifas. Kwa hiyo kuna muda gani ambao Ni mchache zaidi anaoweza kupata ikakata, na upi ni muda mrefu zaidi ambao anaweza kuchukua na kutakiwa asubiri mpaka imalizike. Sawa, hiyo ndiyo maana ya aqallu nifas wa aktharuhu, uchache wa nifasi na wingi wake. Wanasema maulama hafidhahumullah kwamba la hadda li aqalli nifas, hakuna mpaka wa uchache wa nifasi. Sawa eh? La hadda li aqalli an-nifas, hakuna uchache hakuna mpaka wa uchache wa nifasi. Tukasema kwamba hichi ndo kiwango kidogo zaidi cha nifasi, na hiyo ndiyo ilivyo katika almadhahib al-arba'a. Katika madhhabu zote nne wamekubaliana wanawazuoni ya kwamba la hadda li aqalli an-nifas, wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyyati al-arba'a, wa huwa ikhtiyar Ibn Hazm adh-Dhahiri, nao ndio uteuzi wa Ibn Hazm. Wa hukiya al-ijma'u ala dhalik, na imesimuliwa ijma'i juu ya jambo hili la kwamba hakuna uchache wa nifasi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hakuna kiwango au tunaweza kusema kwamba muda ambao ni minimum, kiwango cha chini zaidi cha mwanamke kupata hiyo nifasi. Anasema li'annahu lam yarid fihi tahdidun, kwa sababu hakukuja mpaka katika jambo hili, hakukuja uainishaji wa kwamba mwanamke akishapata siku mbili au siku moja itakuwa huo ndio uchache wa nifasi, kwa maana ikishakata hapo ndio itakuwa imemalizika. Kwa hiyo farajaa au farujia fihi ila alwujud, kwa hiyo ikarejeshwa katika ule uwepo wake, sawa eh? Na ikaja sasa ikarejeshwa katika ule uwepo wake, kwa maana kama inakuwepo basi tayari imeshapatikana hiyo. Waqad wujida qalilan wa kathira, na kwa hakika katika historia na matokeo mbalimbali imepatikana hii nifasi ikiwa ni kidogo. Kuna baadhi ya wanawake walipata nifasi kwa muda mchache sana na wengine walipata kwa muda mrefu sana, sawa eh? Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba uchache hauna mpaka. Anaweza mwanamke akapata matone mawili matatu, ikawa hakupata tena, ndo kashamaliza huyo tayari, ndio ameshamaliza ile nifasi yake, atatakiwa ajitoharishe na akoge, madam hajatokwa na kitu tayari. Sasa tutakuja kuona katika aktharuhu, aktharu almudda, wingi wake. Je, huu wingi utahesabika siku ngapi? Hapo ndipo ambapo wanazuoni wamekwenda kwa rai mbalimbali. Wakasema hapo wanazuoni, wa aktharuhu 40 yauman, na wingi wake nifas ni siku 40. Sawa eh? Wingi wa nifasi ni siku 40. Qala at-Tirmidhi, amesema al-Imam at-Tirmidhi ya kwamba ajmaa ahlul ilmi, kwamba wamekubaliana wenye ilmu wanawazuoni, min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa man ba'dahum, na wale ambao waliokuja baada yao, wote wamekubaliana ya kwamba ala anna an-nufasaa tada'u as-salata 40 yawman, ya kwamba wanawake wenye nifasi wataacha sala kwa muda wa siku 40. Sawa eh? Wanawake ambao watakuwa na hii nifasi wataacha sala kwa muda wa siku 40, illa an tara tuhra qabla dhalik, isipokuwa atakapoona tohara kabla ya muda huo kufika wa siku 40, pengine 30, 20, sawa eh? Kwa hiyo akaona tohara kabla ya pale, akaona ameshasafika kabisa, fataghtasilu wa tusalli, kwa hiyo pale atakoga na ataswali. Sasa baada ya hapo atakoga na Ataswali. Sawa eh? Kwa hiyo maana yake sio lazima zifike hizo 40. Tumeelewana vizuri? Ndio maana kukawa hakuna muda mdogo zaidi wa hiyo nifasi. Walihadithi Ummi Salama radhiyallahu anha, na kwa hadithi ya Bibi Ummi Salama radhi za Allah ziwe juu yake, ya kwamba amesema kanat an-nufasau ala ahdi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba walikuwa wanawake wanaopatwa na nifas katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tajlisu 40 yawman, walikuwa wakikaa kwa muda wa siku 40. Walikuwa wakikaa kwa muda wa siku 40, halafu tena ndio wanakoga na kujitoharisha pamoja na kuswali. Hadithi hiyo rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah, na akasema Al-Albani kwamba mawqufun dhaif, ni hadithi iliyosita ambayo ni dhaif, yani ni maneno ya sahaba, yani hayakufika kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kama anavyojionyesha hapo kwamba walikuwa nufasa wakikaa katika zama za Mtume sallam, ni maelezo ya sahaba tayari, ni maelezo ya sahaba. Lakini pamoja na maelezo hayo Al-Albani rahimahullah ameyahukumia kwamba ni dhaifu tayari hapo. Sasa masala hii pamoja na kuelezwa kiufupi katika kitabu chetu, hebu tuangalie kiupana kiasi wamelizungumziaje wanazuoni suala hili, hasa linapopindukia siku 40, na inatokezea kwamba mwanamke zinapita siku 40 bado hajatoharika. Je, itahesabika kwamba nifas au haitohesabika kwamba ni nifas? Anasema Sheikh Muhammad Saleh Al-Munjid hafidhahullah ya kwamba ikhtalafa al-ulamau fi akthari muddati nifas, wameikhtilafiana wanawazuoni kuhusiana na muda mwingi zaidi wa nifas, muda mrefu zaidi ni upi? Faminhum man qal, miongoni mwao kuna waliosema inna akthara muddatan linnifasi 40 yawman, yani hakika muda mrefu zaidi wa nifasi ni siku 40, kwa hadithi hii ambayo tuliisoma hivi punde ya Bibi Ummi Salama radhiyallahu anha. Lakini huku sasa imepokewa na Abu Daud na akasema Al-Albani hasanun sahih. Huku sasa imekuwa ni hasan na ni sahih, wa huwa madhhabu al-jumhur, na hii ndiyo madhhab ya al-jumhur. Sawa. Kwa hiyo akasema kwamba fatusalli ba'da dhalika wa in istamarra ad-dam. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mwanamke atahesabu mpaka siku 40 baada ya kujifungua. Kwa hiyo zikisha maliza zile siku 40, siku ya 41 atakoga, atajitoharisha na atasali hata kama ile damu inafanya inaendelea. Sawa eh? Hiyo kwa mujibu wa madhhab ya aljumhur ambao wanaosema wingi wa muda wa nifasi ni siku 40, baada ya hapo tena sio nifasi. Kwa hiyo akasema wataqdi ma fataha min as-salawati ma lam yuwaffiq ad-dam alladhi ba'da al-40 waqt al-'adati al-mu'tad fa innahu haidhun. Kwa hiyo anasema atalipa zile sala ambazo zimempita, sawa eh? Zile ambazo zimempita ikiwa ataacha. Kwa mfano mwanamke ameona kwamba mpaka siku 45, 50, 60, sawa eh? Imeendelea na inatokezea, sawa eh? Hasa siku hizi kuna haya mambo ya operation, Allah tuhifadhi. Kwa hiyo ndio matatizo ndio yameongezeka. Kwa hiyo manake mtu anakuwa hapati ile kikawaida yake, hapati kufanyiwa yale mambo ya wanayofanyiwa wanawake kwa ajili ya kuzidi kumsafisha kiharaka zaidi. Kwa hiyo inabidi yeye asubiri tu mpaka imalizike yenyewe. Kwa hiyo inaweza ikafika hizo siku 50, siku 60, watu wanauliza, sawa eh? Kwa hiyo kwa mujibu wa madhhabu al-jumhur, hao wataambiwa kwamba nyie mtatakiwa baada ya siku 40 mkoge, mjitoharisha hata kama damu inaendelea, na atakuja kulipa ikiwa ameziacha siku baada ya siku 40, itakuwa ameziacha zile swala, atakuja kuzilipa kwa mujibu wa madhhab ya al-jumhur. Lakini qala baadhi ulama, lakini baadhi ya maulama ka Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kama vile Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, nayo ndiyo madhhab ya Ash-Shafi'i rahimahullah, ya kwamba hapana, al-madhhab ash-Shafi'i imekwenda ya kwamba aqsahu ila 60 yawman. Madhhabu Shafi'i wamekwenda kwamba wingi wake ni mpaka siku 60. Almadhhab ash-Shafi'i wamekwenda kwamba wingi wake ni mpaka siku 60. Lakini akaenda Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba innal asla fi ad-dami al-kharij bisababi alwiladati annahu nifas, kwamba damu maadamu inaendelea kutoka baada ya kujifungua mwanamke, basi hiyo itaendelea kuitwa ni nifas. Kwa hiyo fala tusalli hatta yanqati'a ad-dam, kwa hiyo hatutakiwa kusali na kufanya mambo mengine mpaka imalizike ile, ikate ile damu. Waqala la hadda li akthari nifas, na akasema hakuna mpaka wa wingi wa an-nifas, yani hakuna kiwango cha mwisho cha kusema kwamba hapa ndiyo mwisho. Madamu inaendelea kutoka na imeendelea mfululizo hiyo, basi hiyo ni nifasi tu hiyo, na hakuna mpaka huo. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema hivyo. Imam Shafi'i yeye amekwenda kwamba mwisho siku 60. Na hii inawezekana kwamba kwa vile walivyoona katika mazingira yao, wanachukulia kwamba ni nani aliyefika mpaka huu, kwa hiyo hawasemi tu bure bure. Kwa hiyo Alimamu Shafi'i inawezekana sana kwamba amefanya utafiti katika zama zake, akaona kwamba aliyefika siku nyingi zaidi ni siku hizi 60. Kwa hiyo ndo akaona ajenge madhehebu yake hapo tayari. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah yeye kaenda mbali zaidi, hata ingepindukia hizo 60, 70 na kadha, madam ni damu baada ya kujifungua, hiyo itaitwa kuwa ni nifas. Sawa eh? Kwa hiyo tunaona namna ambavyo wanawazuoni walivyo ikhtilafiana katika suala hili la wingi wa damu ya nifasi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa mujibu wa al-madhhab ash-Shafi'i, ambayo ndiyo inayofanyiwa kazi zaidi katika miji hii na kutolewa fatawa mbalimbali, basi tutasema kwamba hata ikiendelea damu hiyo mpaka siku 60 bado itaitwa kuwa ni nifasi. Lakini baada ya hapo inabidi mwanamke arudi kwa wataalamu, isijekuwa kuna tatizo jingine, sawa eh? Kwa hiyo ikipindukia ile kawaida 50, 60, basi ni vyema akarudi kwa wataalamu, isije ikawa ni tatizo, sio hiyo damu ya nifasi. Na madhhabu yalokwenda nayo Ibn Taymiyyah pia nayo ina nguvu kwa kiasi chake sawa, ambayo inakaribiana na madhhab ash-Shafi'i. Ameweka muda lakini mrefu, lakini Ibn Taymiyyah yeye hakuweka muda, ametoa uhuru zaidi. Kwa hiyo taban, ukitokezea baadhi ya hali hata ikipindukia hapo zaidi ya 60, inaweza ikazingatiwa kauli ya Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kufutu masala haya.